Waziri wa Ardhi na Makazi ambaye pia ni mwakilishi wa viti maalum wa UWT, Mheshimiwa Rahma Kassim Ali amewataka wazazi kuwapatia elimu zote mbili watoto wao wenye mahitaji maalum, wasiwafiche majumbani kwani wanawanyima haki zao za msingi katika jamii. Ameyasema hayo katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kusini huko Tunguu wakati alipokutana na wanafunzi wenye mahitaji maalum na kutoa msaada kwa watoto hao ili kukidhi mahitaji yao ya kila siku.
Tumewapa vifaa vya skuli na vitu vingine, lakini pia tumekula nao chakula, na watoto hao wako magrupu tofauti, ambao wengine ni watoto wenye ulemavu, wengine mayatima, wenye hali ngumu za maisha, wazee wao. Kwa hivyo tumewakusanya hapa kwa ajili ya kuwafariji kwa sababu ya hali zao, lakini pia kuwasaidia hivyo vifaa vya skuli kama nilivyozungumza. Na hili sio la kwanza huwa tunafanya, isipokuwa tu kila mwaka huwa tunaongeza idadi ya hawa watoto. Tulianza na kama 20, tukaja 60, kwa hivyo sasa leo tumekuja mpaka 100, lakini ni matarajio yetu kwamba Mwenyezi Mungu akitupa uwezo tutakwenda mpaka watoto 200 wa mkoa wa Kusini Unguja wote. Haya yote ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu kayaumba, wala hakuna haja ya kumfisha, umtoe ili asaidiwe. Kwa hivyo ninawashauri kwamba wasio labda wamepata jambo geni, jambo la kawaida, kwa sababu leo unajiona mzima, inawezekana pia kesho ukawa mlemavu. Kwa hivyo hiyo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, na ni vyema kuwa pamoja na kushirikiana kwa pamoja, ili na yeye pia mwanafunzi yule aweze kusoma ili kwa maisha yake ya baadaye. Na kwa sababu elimu hii ambayo tumekuja kuwapa watoto leo sio elimu ya duniani tu, hata ya akhera tumewapa pamoja na misafu na kijuzuu, kwa sababu pia tunataka watuombee sisi wazee wao, lakini pia waliombee taifa letu.
Naye katibu wa UWT wa wilaya ya Kati Rehema Haji Makame amewaomba walimu kuendeleza kuwalea watoto hao, kuwa nao pamoja ili kufanikisha malengo ya watoto hao. Sambamba na hayo, ameitaka jamii kujitokeza kwa wingi katika daftari la kupiga kura ifikapo tarehe 8 mwezi wa 3 2025.
Wawachukulie kama wanavyowachukulia, kwa sababu tunajua, tunaona jitihada zao, lakini zizidi na waone tu kwamba ni watu wenye mahitaji maalum, ni sawa sawa na sisi, na wawaendeleze kuwalea, na sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tuko pamoja nao, tunashirikiana bega kwa bega. Lakini niwaombe sana kina mama tujitokeze kwa wingi, lakini hata wale vijana ambao bado hawajapata vitambulisho, basi tunaomba tu waliokuwa hawajaingia kwenye daftari watushirikiane nao, na tunawahimiza kwa sababu kuingia kwenye daftari ni kimoja ambacho kinafanya uweze kwenda kupiga kura, huku tukijua tu kwamba lengo na madhumuni ya mwaka 2025 kumwezesha Mama Samia na kushinda kwa ushindi, kwa kishindo.
Nikiripoti mimi ni Ashura Mzee wa STR Online TV.